Analalamika hivyo, kwanza ataka asome katiba Yanga ielewe. Mimi naomba nitoe ufafanuzi katika hili jambo liloniuliza. Katika mkutano mkuu wa Yanga, na maana notice inatolewa siku 30. Tangazo linatolewa siku 30. Maana kutoa siku 30 ndani ya siku 21, endapo kama tawi lina hoja au mwanachama anaingiza moja ya ajenda kikao kile, si ndivyo? Kwa maana katika siku zote zilizotoa hakuna hata mmoja aliyotoa wazo wala kuuliza swali lolote lilohusiana na Yanga. Kwa wao ndo wakaleta kama na kwa bahati nzuri kila kitu umewekewa mchanganuo.
Lakini Mzee Msumi, wanachohoji wao kwamba hamkuwa na dodoso, yani kupata ile taarifa mapema kuweza kuhoji, mfano mikopo bilioni,
Sio kweli. Ndio maana sema hivi watu wa Yanga hawasomi katiba, waambie wasome katiba.
mfano Mzee Msumi, mikopo ya bilioni 4 wewe ulielezwa kwamba imekopwa kwa sababu gani na masharti yake ya mikopo.
Notice ni sio vizuri. Maana hapo nataka kwa ufafanuzi wa kina, kwa sababu hii swala la katiba, na kwa bahati nzuri katika miongoni kushiriki tena kuandika katiba hii kupeleka kwenye mabadiliko, mimi Msumi ni mmoja wapo.
Lakini Mzee Msumi,
Sasa sababu yao kuto kusoma katiba ndio kila mtu anatoa na wazo lake kichwani. Ndio maana umepewa siku 21. Elewa bwana. Ili na endapo kama hoja hujaelewa bado mwanachama wa Yanga ana haki zake. Wakasoma katiba ibara ya 10 na ya 11. Una haki na wajibu wa mwanachama. Ukishasoma hizo unajua kwamba swali langu ni kuhusu. Na ndio maana Yanga wana mtendaji mkuu sio. Yanga wana viongozi wao wa matawi. Ni moja majukumu yao, matawi yanawajibika moja kwa moja kwa mtendaji mkuu. Ni wajibu wao sasa pale ulipopata kikwazo wanakwenda kumuona mtendaji mkuu kwa ufafanuzi wa kina. Lakini kila mtu kama atakuja na wazo lake anavyotaka yeye, huu si utaratibu na sio katiba. Maana katiba inaashiria vitu vichache. Kwa hiyo ufafanuzi unakuwa mpana, wigo mpana. Hilo ndio kubwa. Sasa kuna mtu anakuambia pale sio, mbona uangalie kitu kimoja. Wamekuja kuomba ridhaa ya wanachama, haya kwa matakwa ya katiba, kuomba bajeti. Bajeti yetu msimu tutumia kiasi kadhaa. Mkutano mkuu ulizie ili hata unataka kukopa uende kopa kwa idhini ya mkutano mkuu. Bado viongozi wao wametembea mle mle kwenye katiba. Lakini tatizo kubwa linakuja kwa wanachama wa Yanga, akishapata kadi kama za kazi, hana sababu tena kujua wanachama wake vipi, wanachama wake unahitaji nini, wape mamlaka ya wanachama wake na mamlaka ya uongozi. Hili ndio kubwa bwana Msamaha.
lakini wengine wanahoji kwamba hata Mzee Msumi, mfano wewe, mikopo ya bilioni 4 umeondoka kwenye mkutano hujafahamu yalikopa kwa masharti gani, benki gani, lakini pia hata gharama za kuvunja mkataba milioni 233, mikataba kina nani na kulikuwa changamoto gani, hamjahoji.
Ndio maana nasema
Hiyo sio ajenda Mzee Msumi, ni vile ambavyo vimetajwa hamjavihoji.
hapana, sio kweli, sio kweli. Ndio maana walikuwa na sababu, na katika mkutano kuna nafasi zilitolewa kwa wanachama, waliosimama ni viongozi kama wao. Kwa sababu mkutano ule umehusisha wajumbe wa mkutano mkuu ambao ni viongozi wa matawi na wawakilishi wa matawi. Sasa kuuliza kwao au kupewa kila kitu aseme Msumi. Msumi moja majukumu yake kuisimamia katiba ya Yanga, kuona inafanya kazi kwa matakwa ya Yanga. Na endapo kiongozi yote atakapokuja katiba ya Yanga, huwa mimi najitolea mhanga. Nadhani hilo nyinyi mnalifahamu. Hata kipindi kile mimi nakataa Yanga isiuzwe, miongoni mwao kama wasema huyu anamkataa tajiri, kaambia hapana, hakataliwi mtu wala habaguli mtu, lakini misingi ya usahihi kwa matakwa ya katiba yetu tuyafate.
Lakini Mzee Msumi, hata madodoso hamkuwa nayo ya kuweza kusoma soma kile ambacho kinatangazwa na viongozi pale ili muweze na nyinyi kupekechua ubongo na kuweza kuijenga Yanga kwa maswali.
Hawajachelewa, hawakuhitaji. Kwa bahati nzuri nakumbuka nyinyi mlikushiriki, wengine mwisho waliomba sisi tunatoka mbali tufikirie tutoe posho. Viongozi hao
Kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia posho pasipo kuangalia vitu muhimu.
kwanza, naomba twende vizuri, maana hii umma mnatusikiliza. Mmoja mchangiaji hoja ya kwanza akaomba wao viongozi matawi wanatoka mbali wafikiriwe. Sasa ndio maana kikubwa watakiwa wana Yanga wasome katiba yao, wasikae vichochoroni kudanganyana tu, haitawasaidia. Unaelewa? Sababu katiba hii tumeiandaa wenyewe, vyombo vinavyohusika vya serikali ikaidhinisha na iko wazi. Na ndio maana kila siku wanajaribu nikiongea angalau na kurasa moja miwili wasome. Sasa kwa hiyo kutaka kujua hili, wajue haki zao na wajibu wao uko wapi, wakasoma ibara ya 10 ya katiba ya Yanga na ibara ya 11, watapata uelewa mkubwa. Lakini vinginevyo kila mtu atakuwa anasema lake tu.
Lakini wengine wanatumika bila kujijua. Mimi nataka ila niseme, wapo watu wa Yanga wanalishwa na maneno na watu ambao hawajui chochote kuhusu Yanga.
Naam.
Ndio utakuta kwamba kila chombo ndio habari za Yanga tu, wakati katika mpira nchi kuna vilabu vingi, lakini utakuta habari za Yanga tu, hao wamefanya hivi, hao wamefanya. Sasa hii mitandao wanaitumia vibaya wana Yanga.
Na ni kama wanayanga
Upewe kwa nafasi, na ndio maana kuna ofisi, kuna mtendaji, waje kwa walengwa, walipoelewa wataelimishwa mfasaha mkubwa. Maana mwingine mzito wa kuelewa, ili umueleweshe inachukua tamu masaa mawili hata matatu. Kama unavyoona elimu ya msingi mtu anasoma miaka 7 kabla ya kwenda mbele. Sasa viongozi wako kwa ajili yao na wakatoka, na sisi wengine ambao ni moja jukumu letu kuifafanua hii katiba, kwa sababu tumeiandaa sisi wenyewe, waje wasiojua tutawaelekeza. Na ndio maana wao kama matawi wanawajibika moja kwa moja kwa mtendaji mkuu wa klabu, haya kwa matakwa ya katiba.
au mzee Msumi, watu hawajapenda Yanga ipate faida ikiwa na viongozi vijana, maana wanaoji Yanga inapataje faida wakati na mkopo wa bilioni 4 na kwenda Algeria rais alitoa ndege, kwa hiyo gharama zilifidiwa na rais.
Mimi nafikiri kwamba kwa hilo kwanza wangetaka kuhoji Yanga kasajili wachezaji wa gharama kubwa hawa ni kina nani wasajili? Hiyo moja. Lakini pili, wasifikirie kwamba tuwashangilia ubingwa, ina maana viongozi walikaa wakaangalia, tulikuwa na benchi la ufundi imara, wakatengeneza timu nzuri, usimamizi mzuri, tumesikia hapo. Lakini faida hii sio hata Madega anaondoka madarakani aliachia Yanga milioni 200 wakati anaingia Lloyd Mchunga. Lakini tuulize hapa katikati wamekaa watu wanataka hao matajiri wanaosisi yao. Mimi kwangu tajiri ni Mungu peke yake anonipa pumzi, kwa maana ndio kaenda duniani naweza kaniondoa, lakini binadamu yoyote akienda kinyume huwa sikubali katika hilo. Sasa kuna watu wanalishwa maneno. Aliweza kuropoka mtu mmoja anasema kwamba Yanga aende kwenye mkutano na kwenda kwenye bonanza. Sasa hii mtu mwenye afika sahihi haingia akilini. Hao wako wengi. Sasa Yanga inataka kupiga hatua, wao waje kulaumu, je, yale wanaoambiwa haya yanatekelezeka hayatekelezeki? Maana mwaka hauko mbali. Sawa bwana, mwaka hauko makubwa ndio hai. Wasubiri waone hawa viongozi yale waliowaambia siku hiyo. Hapo umefikia, je, haya yanatekelezeka? Lakini hao sio kazi yao, sababu bendera upande upepo tu, wanalishwa maneno. Huo wakati huo watu kumpita. Yanga inahitaji vitu viwili tu. Unahitaji maendeleo ya kiuchumi, klabu hii ifike mahali jitegemee wenyewe, na tunahitaji ushindani katika mpira wa kileo. Dunia ya kileo mpira ni ushindani. Hata wale umeona mashujaa wamekuja wale katika ligi watabadilika mara tatu yake, na wale watakuja kuwa washindani. Sasa sio mtu anakaa tu anakaa anajua kuna hiki kuna hiki. Unapomwambia mwenzio na wewe mwenyewe jiangalie, ukimnyoshea vidole kimoja jua vitatu vinakulenga mwenyewe, unaonyesha kidole kimoja. Wana Yanga watulie, viongozi watengeneze timu, tuanze ligi, tutetee ubingwa tulikuwa nao.
Tunashukuru sana mzee Msumi, tunashukuru sana kwa busara zako.
Usiende ukadanganyika. Ukumbuke mwakani tutakuwa ligi hii ngumu kupita msimu uliopita. Sasa umoja, mshikamano unahitajika ndani ya klabu. Huo ndio wito kwa wana Yanga, kwa mwanachama, kwa mpenzi, kwa kiongozi. Umoja, mshikamano, hiyo ndio dira yetu, na ndio maana kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko. Yaani tusahau yale pia mbele. Lakini tukisema hiki na hiki, sema vitu vya msingi. Mtu yote akija na hoja ya msingi mimi nitamuunga mkono, lakini mtu yeyote anaojiita Yanga awe mwanachama Yanga, kwanza namuomba asome katiba. Katiba inazo shilingi 10,000 tu, ili ajue Yanga wake uko wapi. Na wale ambao hawajakuwa wanachama wa Yanga, na washauri huo muda umefika kuwa wanachama. Ndio maana nasema klabu hii haibagui mtu, waje tushirikiane.
Na hakuna additional service. Asante.